Gari.
Na oda kabisa, hela kiasi fulani imetoka, wale hao wanaondoka nazo. Endi mwenyewe nimekumbuka, nishaona zaidi ya mara 5 Kwenzi hapo. Yaani wakiteremka kwenye gari wakuta mmoja kule, mmoja kule, mmoja huku, wanne wote
Mjegeje.
wanachukua hela kama hapa nje yako Manisefu au wanaondoka nazo, lakini kwa maandishi maalum kwamba kiasi gani na kinaenda kwenye akaunti ya mtu fulani.
Maalum fulani.
Nakumbuka Manisefu nishaona zaidi ya mara 4 mara 5.
Ehe.
Karudi pale nyumbani siku ile, da, kichwa kinaniuma bwana, hawa jamaa sijui itakuja kuwaje mwisho wake mimi na
Na wao
Yaani naamini vile wanavyokuja wale watoto wanakuja
kuchunguza.
kuchunguza, alafu washaambiwa bwana yule Rastamani pale. Yule mimi ninavyowasogelea karibu, pia ujue wanajua kwamba huyu anatusogelea, lakini huyu anavyotusogelea huyu sio kwamba mjinga.
Mm.
Yaani na maana huyu anavyotusogelea, tukitoa bunduki na yeye atatoa bunduki.
Bunduki.
Na itakapokuwa hapa kwa hapa sasa na wao wanakuwa na uoga. Sababu wewe uko pale, mimi niko hapo, 9 mm hapa kwa hapa tunapigana risasi.
Bwa bwa.
Sasa wao nao wanakuwa na uoga. Wakinicheki wanaona mtu mweusi, alafu sitoshi watu wa South Africa wanaogopa sana wa Zimbabwe, wanaogopa wa Mozambique.
Mweusi. Watanzania hawaogopi.
Sasa katika wao hawanakuwa hawajui hao kama ni Watanzania au wa Zimbabwe.
Wanachojua ni mweusi mweusi tu.
Ndio ilivyo hivyo, kwa sababu wa Zimbabwe ndio wanaofanya robbery kubwa sana pale South Africa. Wa Mozambiki wanafanya robbery kubwa, mpaka Watanzania wanajimix na wa Mozambiki, wanajimix na Wazimdola.
Mm. Mm.
Ndio kama ni sefu, kwa sababu wao wameshazoea wakishika wanashika hivi 9 mm, lakini watu wakifanya robbery SMG AK.
Mm. Mm.
Sasa unachojua watu weusi wakibeba mashine wanabeba mashine ya ukweli.
Ya ukweli.
Sasa wale kila wanavyoniangalia hivyo wanaona da, huyu mjomba huyu. Bwana itakuwaje? Naangalia kwenye macho Manisefu ujue vile ninavyokwenda kuwafuata pale, sio nawafuata vipi, nawafuata karibu ile iwe yani kama mtu atatoa moto na mimi natoa, iwe sio mbali. Yani ukinipiga na mimi nakupiga.
Mm.
Ukinipiga na mimi nakupiga, ukinipiga na mimi nakupiga. Yani sikuache mbali, kwa sababu nikikuacha mbali sielewi, kwa sababu wanakuwepo nazo mpaka pampu gani ile.
Mbali.
Kaka, naijua ile bunduki
Mm. Sawa, kwa hiyo tu pale ulipoenda kuchukua hela na ukaondoka na mistari sana hela tulipoishia nyumbani.
pale, si nyumbani. Tukarudi zetu nyumbani. Rudi nyumbani, Mr. Lee anambia, Abdul, why many time you don't think the positive, you think the different people. Nikamwambia why we didn't, you think the different things. Nikamwambia kwa nini Mr. Lee?
Mm.
Anambia wewe kila siku katika kukaa na mimi wewe unafikiria wale jamaa tu uliompiga risasi yule, wewe ndio unamfikiria sana yule.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, yule wacha mimi nimfikirie kwa sababu gani?
Mm.
Mara karibia 3 nishamuona kuja, anakuja mpaka hapa petrol station.
Mm.
Sasa hapa anakuja kufuata nini hapa? Nishamuona mara mwisho akaja akanunua vyakula humu ndani, alafu akawa kakaa, akawa na pikipiki iko hapa nje.
Mm.
Akaja kufuata nini yule? Mr. Lee, mimi nakuomba sana uwe pamoja na mimi, ninachokwambia uwe unakielewa.
Nakuelewa.
Nisikwambie kitu tukawa mimi na wewe tunashinda, haitokuwa vizuri Mr. Lee. Oh, otherwise I'm going to running away from you. Anambia Abdul, you say like that? Anambia yeah, Mr. Lee, mimi nitakukimbia tu nikuache.
Mm.
Anambia Abdul, don't do that. We are brother, why you running from me? Namwambia sasa kuna vitu vingine anakwambia alafu unakuwa uelewi. Unaona kama mimi naongea vitu propaganda au uongo. Muulize Majid there in take away.
What he seen every day when I'm coming here to the petrol station. Na Majid, that the day I shooting each other, me with them, when them I shoot them, Majid, he told me I mustn't shoot them. Kwamba Majid siku ile aliniambia kwamba usiwapige risasi hao. Mpaka yule meneja wa pale ndani, nakumbuka Manisefu aliniambia usiwapige risasi, au ukiwapiga risasi vita itahamia kwako. Manisefu Mr. Lee ananiambia, "Abdul, go inside to sleep. Going to sleep." Hapo nishamchukulia hela zake nimemuingizia ndani ya sitting room pale.
Ndani. Mm.
Ananiambia, "Abdul, go to sleep, we see to you tomorrow."
Mm.
Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee, we'll see each other tomorrow."
Mm.
Ananiambia, "Abdul, today you didn't want the money to eat." Nikamwambia, "Today I didn't even taste of eating nothing." Nikamwambia leo mimi sijakuwa hata na ladha ya kula.
Yaani makula huna.
Akaambia nikamwambia sina hata hamu ya kula leo, ndio maana kule petrol station sijakwambia hata nipe hela mimi nikale. Akanambia lo, she's a Xhosa woman, she going to bring you food in your room. Nikamwambia okay. Anaambia yule mwanamke akikosa ataleta chakula ndani kwako. Nikamwambia okay. Assalamu alaikum. Alaikum salam. You going to pray there today Isha? Nikamwambia no, today I'm not going. Why? Ananiuliza eti leo mimi nitaenda msikitini kuswali? Nikamwambia leo mimi siendi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia I don't feel to go to the mosque. Ananiambia you kafir. Ananiambia wewe kafiri wewe. Nikamwambia I'm not a kafir, Mr. Lee. When I'm going to the mosque, I'm not going to feel right. Of course I will be to the mosque to pray. In my head there is another things. Yaani ndani ya kichwa changu kutakuwa kuna vitu vingi. Mimi wakati na swali sasa itakuwa na swali au unapoteza.
Vingine
Akaniambia go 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 sleeping. Mimi nikaenda zangu ndani, nikaenda nikaanza kulala. Niko ndani nimelala. Kalala saa 3 kasoro, namsikia yule mama akikosa anagonga, Abdul. Nikamwambia tembazani tini man, hey. Loi food man I bring kuwe man. Anaambia chakula nimekileta kwako wewe.
kwako wewe.
Nikamfungulia mlango yule mama. Nikaingia chakula nikaingiza ndani mle nikamfungia, nikamwambia o mama man, tuzabonana ngomso man. Mama tutaonana kesho. Anambia haya mtana wangu tutabonana ngomso. Kusasa ngomso man accent. Anambia tutaonana kesho asubuhi.
Mm.
Nikamwambia haya mama. Mimi nikafunga mlango nikalala.
Mm.
Asubuhi namsikia Mr. Lee ananigongea. Yaani lazima aje yeye kunigongea. Ko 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 ko. Nikaamka, anambia Abdul, Shak he's already get the member gun of the club. Nikamwambia which is the club?
Mm.
Anaambia Elephant Club of the Gun. Yaani ile club inaitwa Elephant Club.
Mm.
Kishachukua wanacha.
Wacha.
Nikamwambia sasa Shaki kachukua, nikamuuliza Shaki who take the membership for who? Him Shaki or for you Mr. Lee or for who?
For me.
Asikumuuliza mimi, nikamuuliza yeye au wewe au nani? Akanambia Shaki take the membership for all of us. Anyone who want to going to exercise the weapon, he can go there. Nikamwambia okay Mr. Lee. So when we gonna meet Shaki? Anambia anytime if you want Shaki, I'm gonna to calling him. Anambia but today we don't go Blue Down. Nikamuuliza today where you going? Anambia today we going Lenda here supermarket. Nikamwambia okay Mr. Lee. Tukaenda zetu kuna sehemu inaitwa Lenda here, ana duka kule. Tukaenda kule ile siku ile mpaka kule. Ilikuwa kama Jumatano hivi. Mpaka kule. Fanya kazi zangu za kawaida. Nikifika kule, nikiangalia watu wa kule mani sefu wako laini laini Waislamu, alafu wako katikati ya mji wa, unajua watu waliokuwa katika mji wao hawataki kufanya vitu vya ajabu kwenye mji wa.
Mm. Mji wao.
Mji wao, wanafanya vitu vya ajabu nje ya mji wao.
Ndio wa
Mimi kila nikicheki kule watu wa kule wako smart. Waislamu kwanza wazuri, Waislamu wazuri.
wazuri
Lakini utashangaa unakuta shehe limevaa midarizi sijui nini, lakini humu lina mitatuu nini. Unaona da ili shehe nalo pia humu lina mtu kanyongwa sijui namba ni shehe lenyewe lina manamba namba mpaka humu mikononi, sema ile kanzu sasa inakuwa imemziba, umwataki kuonekana.
namba namba ni
Nasema bwana kweli wa namba namba huko wamejazana. Basi mimi nikitulia kule Lenda hiya ndo nakupenda sana kwenda, kwa sababu kule kunakuwa kuko baridi.
clear. Mm.
Kwanza Waislamu hivi kila ukiangalia wana vibagalashia tu. Unaona, yani Waislamu walivyo kule. Hata mimi Manisefu mara kibao ilikuwa ninapokwenda kuomba kazi lazima nivae kibagalashia.
Bagalashia
Yani bila kuvaa bagalashia kuna sehemu nitapita huyu lazima nitakabwa. Lakini nikivaa bagalashia yani ile chichi napita wakikucheki tu, Maslam my brothers, wana watu wanakauka.
ukabwe
Wanajua mpango ya wanakukataa yani wewe. Lakini wakimuona mtu mweusi mkosa, sijui kavaa kapelo, sijui kavaa bizibo, sijui kavaa vingei lile, watamrukia kama panya. Sasa sisi huwa tunashtuana wabongo, weka hapo huku una mavingei mfukoni, huku una bagalashia. Kuna sehemu za kuvaa nini mavingei ile, au sio? Ukifika sehemu hiyo waivua ile mavingei, unatoa bagalashia, ndo watembea nayo.
hiyo mfano
Na mfukoni pia watoa tasbihi, yani wajifanya
watabaruku yani.
watu wakiona ile tasbihi wana Maslam my bro man, is a foreigner my bro man, is from Zanzibar man, live in my bro man. Akukabi mtu Manisefu.
Mm.
Ona bwana Manisefu. Sasa da nikaa kule Lendaia siku ile dukani, katulia kule, fanye kazi za pale dukani vizuri tu. Ona bwana Manisefu. Basi sasa kule kule Lendahia ikatokea picha moja bwana,
Mm.
kaunta mmoja wa Kikaladi, mwanamke aitwa Nasrina, akawa kaniusudu mimi.
Mm. Ah?
Dada mmoja hivi mzuri tu, yuko kama mwindi mwindi hivi kama nini.
Kamix yani.
Kamix na weusi,
Chotara kama chotara yani.
uko vizuri tu.
Aha.
Nikale siku ya kwanza siku ile kule, kila nikikaa, Abdul, come here. Fanya hivi, fanya hivi hapa. Mimi nafanya vile vitu pale nini. Nikirudi nikitulia kidogo tena, Abdul, lete vitu kule store kule, nenda nachukua maboksi naleta napanga mule nini. Una mbona huyu ananisumbua huyu? Huyu ana mamlaka gani kwanza kunisumbua mimi huyu?
Mm.
Lakini nikasema ngoja kwanza nitamjua huyu kendea wapi, ile kuweka ile subira ile.
Nani? Mm. Mm.
Basi nikirudi nikikaa pale kwenye kiti, Abdul, bring the box of glass. Naenda nachukua box ya glass nakuja naweka, nachukua hichi naweka, naweka. Nikitulia ananisumbua mpaka mwisho wake nikamuuliza, wewe Nasrin, why you don't send your own workers here? Me, I'm not a workers of here. Anambia, Abdul, you are workers of this company, not here. Me, I saw you with the Mr. Lee, you going anywhere to the shop. Nikamwambia, yeah, but why you disturbing me? Anambia, Abdul, I like you. Hey, Nasrina, you like me?
Mhm.
Yes, Abdul, I like you. Nikamwambia, tomorrow you're going to tell me. If you will come tomorrow, you're going to tell me what is going on. Okay, Abdul, when you come tomorrow, I'm going to tell you. Really? Anambia, yeah, tomorrow when you come, I'm going to tell you. Nikamwambia, okay. If you didn't come, what are you going to do? I'm gonna phone for Mr. Lee. Yani kama nisipokuja ile nini siku atampigia simu Mr. Lee, yani kwamba yani lazima ni mimi niende kule.
Mstarehe. Azungumze naye.
Unaona ya Mr. Sefu, yani nisende eneo lolote ile, yani niende kule Lendahia. Nikamwambia okay.
Siku ile tukamaliza kazi na Mr. Lee, tukarudi zetu nyumbani.
Mm.
Tukarudi nyumbani, nimetulia nyumbani sasa hiyo.
Mm.
Nimetulia zangu nyumbani, nasikia Mr. Lee ananiita, Abdul. Nikamwambia, Abdul. Kama nimetulia kama ile kusikiliza ile kimakini ile, naitwa mimi au naitwa mtu mwingine?
Mm.
Nikasikia tena mara ya pili, Abdul, ndo nikafungua mlango, naam, ambia come come. Kaniita. Jue pale jikoni kwao wana meza kama hivyo wewe hapa na meza.
Mm.
Nikaingia pale jikoni namkuta kakaa kwenye ile meza, kakaa na yule Shaki yule. Sasa yule Shaki akatoa member card za ile Elephant Gun Club. Anambia, Abdul, you can see now? Nikamwambia, yeah. What is going on? Anaanza kunipa zile dokumenti zile. Shak, this is you. Akanipa mimi kadi yangu ya wanachama. Yule Shaki kishai sajili. Anaambia, hii unaona hii kadi yako, hii kadi ya Shaki, hii kadi yangu mimi. Nikamwambia, yes Mr. Lee, so what is going on here? Anaambia, this Sunday you're going to training there. Each Sunday we must go, me and you. Shaki will come from his house, he will come there. Anaambia kila Jumapili lazima twende tukafanye mazoezi mimi na wewe.
Mm.
Nikamwambia, okay Mr. Lee, if you do this is a good things. Hiyo ilikuwa Ijumaa hiyo. Nikamwambia okay Mr. Lee. Nikaangalia kweli yule jamaa kila kitu katoa, yani kalipa mpaka kalipa miezi minne. Nne nne mara tatu siku 12. Kalipa miezi minne, alafu tena atalipa minne, atalipa minne, anamaliza mwaka.
Mwaka.
Kamuuliza Mr. Lee, kwa nini mpaka umeenda katika kitu kama hichi? Anaambia, Abdul, mimi sitaki ufanye vitu vya kubahatisha. Ndio kama unajua bunduki kuitumia, lakini nataka ujue kulenga. Sio watu wanakuja kukulenga pale alafu unashindwa kuwalenga.
Mm. Mm.
Kaambia, okay Mr. Lee, I think you do the good things man. Anaambia, Abdul, mimi sitaki wewe utokewe na matatizo alafu wewe ushindwe kujitetea. Mimi nimenunua hii bulletproof vest. Hii bunduki hapo unaitumia wewe, hata mimi nyumbani kwangu ninayo nyingine, lakini hii hapa petrol station nimeweka kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Sasa ikitokea kitu hapa eti wewe huwezi kupambana, itakuwaje?
Mm.
Sio watu wote watakuwa wananicheka mimi.
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, if you think like that is okay. Mimi sina kitu cha kukwambia bwana, kama unafikiria hivyo sawa Mr. Lee. Anaambia Abdul, mimi nafikiria hivyo na ninafanya hivyo, sitaki kubahatisha.
Mm. Mm.
Nafikiria hivyo na nafanya hivyo.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee, kama umeamua hivyo. Basi ile Ijumaa pale nikafanya shughuli zangu, au sio bwana, eh?
Mm. Mm.
Ikafika jioni.
Mm.
Jioni mimi nikalala. Jumamosi sasa naamka namwambia Mr. Lee, you know today I want to go Guguletu. Anambia Abdul, now you start to make me crazy, eh? Every day when you tell me about Guguletu, you make me to be crazy. What you going to do in Guguletu? Nikamwambia Mr. Lee, Guguletu the place I was living before. Guguletu, I got my brothers. Guguletu, I got my mother there. Guguletu, I got brother and sister. Anambia, so me, I'm not your brothers.
Mm.
Nikamwambia, you are my brothers. Namwambia Guguletu mimi ni sehemu ambayo na kaka na madada na mama kule, ndio maana lazima nende.
Kwa ndugu zangu hao.
Anambia Abdul, I don't know what you're going to do in Guguletu, but I never told you not. You can go. You can go. It's not a problem. Yesterday I didn't give you your wages. And nikamwambia, yes, you didn't give me.
Tazama, akantia 800 yangu.
Mm.
Nikamwambia, "Mr. Lee, you see this morning today I'm not going to the shop, so I'm going Gugulethu L and then I'm gonna coming L back. What the time you coming back?" Nikamwambia just like 3:30 I'm gonna be back. Yani saa 9:30 nitakuwa nimerudi.
Na nusu. Mm.
Ananiambia, "You are right, Abdul." Nikamwambia, "Yeah." Nikamwambia, "Okay, you can go." Nikaingia zangu ndani, nikaweka 300 yangu ndani, nikatoka na 500. Nikalipa pale kutoka kwake tu, nikaenda barabarani nikalipa randi 6, randi 3, nikapanda ice kutoka pale Rylands mpaka Gugulethu.
Mm. Mm.
Asubuhi tulikuwa mapema saa 3 mpaka Gugulethu. Gugulethu nikatembea mpaka eneo 11 kwa mama yangu. Koko koko. Ubani we? Au mama mina ukolani hapa. Hey, ukolani ma. Hey, utini we na mani. Ah, ngabuye ngapha mani nikubone we mama wangu mani. Andikuboni zozi days ambile mani andikuboni ndiyafuna kubona mani. Naambia hizo siku zimeenda mimi sija kuona, nataka nikuone mama yangu. Akacheka yule mama yake kwa lo ukolani mndana wangu wenu. Namsikia anafungua mlango kaka, naingia ndani.
Basi kabla kuendelea, kwa sasa hivi tuishie hapa kwa sababu muda wa kufuturu tayari. Tutafuturu alafu baadaye tutarekodi tena pia. Na pia kwa ndugu zetu wadau, tusahau kutusubscribe pia na kushare na kucomment pia. Kuna ndugu yetu Abdul Akida. Abdul Akida bwana, wewe ni mfuasi wetu mzuri sana wa kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, na pamoja na DJ Mavoko.
DJ Mavoko.
Yeah, DJ Mavoko kitu kama hicho nadhani. Wadau wetu wakubwa sana ambao wanatufuatilia kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Tungependa ni kwa wadau ambao wanaweza kujitolea kutunulia ta green light kwa ajili ya taa, kwa ajili ya kufanya hata shooting ya usiku. Anaitwa DJ Bravo. Sorry, DJ Mavoko.
DJ Bravo.
DJ Bravo. Kwa hiyo kama mtu ambaye anaweza akatuletea taa kwa ajili ya kufanya shooting itakuwa ni vizuri, kwa sababu nataka tufanye shooting usiku kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani pia. Au sio Ras Kadjole?
Kiza ya.
Yeah, kwa hiyo tunataka hivyo mtu, unajua raha story ukitoa uwe umeshiba. Sasa story anatoa Ras Kadjole hapa na saumu. Kwa hiyo kidogo inamwijia ugumu hata kuchangamka kutoa story anakuwa kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukipata green light kwa ajili ya taa, kwa ajili ya kutumulika sisi hapa, ile kubwa ile ya raundi tutaweka nyuma ya kamera, hii itakuwa inatumulika pia. Kwa hiyo tunaomba wadau ambao wanaweza kujitolea kama kina Abdul Akida na wengine ambao wanaweza kujitokeza pia, yoyote whatever yoyote, tuchague yoyote
Yeyote yule ambaye atajitokeza, yule hatuchagui mmoja, yeyote yule ambaye atakapenda yani kutusapoti katika hali kama hiyo, atusapoti sisi.
kama hiyo.
Na usichoke pia, yuko ndugu yetu mwingine Manisefu, nimempata sio eh? Amekaa sana Durban, akakaa Mozambiki lakini karudi hapa nikapata tu matatizo kule wale la kupigwa risasi nini, karudi hapa kaamua asende yupo pale Kinondoni, sio katika ile maongezi ongeze, nimempata yule ndugu yangu anaitwa Jasco, Jasco tutampata, tutamuingiza pia katika kipindi chetu hichi Manisefu.
Yeah. Tena na yupo Jasco, kwa hiyo tutamkaribisha kwenye kipindi chetu pia. Okay, inshallah. Kwa hiyo kuna soon, kuna mwingine atakuja pia. Kuna wengine wanasema bwana Ras Kadjole bwana stori zake tumezichoka za hapo hapo Mr. Lee ana stori zingine. Wadau wakaambia bwana wewe kama zimekuchoka ni wewe, sisi bado tuna stori za
Kwa sababu haya ndo maisha yangu Manisefu.
maisha.
Sasa siwezi nikakuhadisia jengine
Na labda watu kama hamjui, sisi tumeanzisha kipindi hichi kuonesha life ya mtu A to Z, maisha ambayo anayoishi yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho tulipokutana hapa.
mpaka mwisho mwisho.
Kwa hiyo lazima
Hatuwezi tukasema tuongelee cha mtu mwingine, yaani kila mtu atajiongelea yeye mwenyewe kama kita ya kwangu mimi mwenyewe binafsi myself, yangu mimi mwenyewe
ye mwenyewe. Kwa hiyo Rasi anaongea maisha ya kwake ambayo aliyopitia, personality ambayo alipitia yeye mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo story bado ipo ni ndefu, kwa hiyo tutajua tu story ambayo itakuwaje. Kwa hiyo tuko hapa tunaishia hapa, alafu baada ya tushamaliza kufuturu tutarekodi kidogo tena, basi tutakuwa ndio tumeishia mwisho wa rekodi yetu pia ya maisha ya ughaibuni.
maisha si. Naomba ni mchuzi, mlike, msubscribe kwa sababu mnapofanya vitu hivyo.
Yeah.